Kabla tujaenda mbali, kwa vazi ambalo umelivaa, naona umevaa gloves mkononi, lakini pia naona kuna kitambaa chenye michoro mingi ambayo mimi sifahamu maana yake. Katika vazi la chini la kitambaa naona kuna nembo ya jicho lina mistari mistari pengine. Hii ina maana gani?
Jicho hili ambalo naweza kuliona, maana yake kubwa ni the all seeing eye, jicho ambalo linaiangazia dunia mzima. Jicho hili lina maana kubwa sana ndugu mwandishi, lakini kwa sababu wengi wetu hatufahamu mambo yaliyofichwa kwenye mamlaka kubwa, unaweza wa kuona kama ni jicho, lakini jicho hili ni mwongozo wa kitu kinaitwa GRT. Maana yake ni ulimwengu wa kutambua kila kitu, ama tunaweza kuita third eye, jicho la tatu la dunia, ambalo baada ya macho mawili kuna jicho la tatu la kuona kila kitu. Yeah. Na uwezo wa kukwambia jicho hili ndio linaweza kurepresent kampuni kubwa ya Google.
Sawa.
Yeah. Maana yake ni kuona kila kitu kwenye nafasi. Yeah. Kwenye cheo cha Freemasons jicho hili linatambulika kwenye madaraja 9. Yeah.
Sawa. Freemason ni sehemu ya uchawi.
Hapana, Freemasons sio sehemu ya uchawi. Yeah.
Sawa. Sasa Freemason ni nini?
Freemasons, mmeniuliza maswali mengi sana waandishi, lakini niwape nijibu swali hili kwa niaba ya watu ambao bado hawajapata kuelewa maana ya Freemasonry. Freemasons ni organization ambayo ndani yake ina misingi, malengo, kanuni, katiba. Misingi, malengo, kanuni na katiba. Lakini pia Freemasonry ni imani. Sasa kama utaniuliza swala la imani nitakujibu, misingi nitakujibu, malengo nitakujibu, lakini organization ambayo mpango wake mkubwa ni kumuinua mtu kutoka mahala fulani kumpeleka mahala fulani pa kufanikiwa. Ndio.